Nimeanza kuanza kujaribu kuimba tangia mwaka 2010. Nashukuru sana watu ambao nimepita kwenye mikono yao kabla ya kufika THT. Shout out to Dully Sykes popote alipo, Benjamin wa Mambo Jambo, producer Mbezi, wote hao nimepita kwenye mikono yao. Na cha kushangaza au kwa watu ambao hawajui, nishatoa track kibao nyuma kama 4 5 hivi zipo YouTube. Nimefanya na Dully, nimefanya nyimbo, nimeshirikishwa na Inspector Harun, you can imagine. Wanachezea sharubu sababu.
Nilikuwa sifahamu kama ule ni wewe.
Yeah. So mimi ni a long time, lakini kila kitu kina muda wake na kila kitu kina nafasi yake. Nilipo na pia bila kusahau Mama Randy popote ulipo, najua salamu zangu utazifikisha kwa dadi wangu Banana Zorro, amenilea mwaka mzima katika bendi yake ya B-Band. Hapo ndo nilipokomaa kibendi mpaka nilipoondoka, nilipoenda kwenye mashindano ya Techno on the Stage Nigeria na nikawa first runner up. Niliporudi nikajiunga rasmi na THT, nikaanza kutoa nyimbo yangu ya kwanza ya Nagusagusa. Wanafamilia wa THT mpo? Nawapenda. So kutokea hapo safari yangu ilianzia hapo, nimeanza na Nagusagusa, ikapata One Day na nyingine zote ambazo mmewahi kuzifahamu. Nimepokea tuzo mbalimbali za Afrima, nimepokea AUSA, nimepokea hadi tuzo ya cover ya dini nimesha kupokea kwa mwaka huu. So nashukuru wadau wote, nashukuru media zote. Nimeona media EATV, nashukuru sana. Nashukuru sana kwa upendo wenu. Nimeona Times, nimeona Clouds, nimeona blogs kibao. Nashukuru sana kwa kuja hapa. Na nimeona wasanii wengi na nimetazama, nawashukuru sana. Kitu ambacho leo nimeongea na dada Kajala popote alipo, na naikubali kwamba mimi ni mtu ambaye sijichanganyi, lakini kuanzia leo nimeona umuhimu wa kujichanganya, kwa sababu sijategemea hata kama hata upande huu hata ningekuwa na watu, sijategemea kitu kama hicho, kwa sababu wengi wao hapa tunaongea kwenye simu au DM, lakini hatujawahi kukutana hivi na kupiga story. So ni kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu, na kutokea leo nimejifunza kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu, na nimeamini pia mnanisupport na mnapenda muziki wangu, so nawashukuru sana sana. Nikiongelea Nandy Beauty Product, shout out to Mama Elizabeth nakuona, partner wangu niliingia ubia naye. Nashukuru Mungu, kila msanii ana ndoto ya kupata endorsement, especially bidhaa kama hizi au yoyote ile ambayo anaiwaza kwenye akili yake. Hii ilikuwa ni ndoto yangu, na ndoto yangu kubwa ni kuwa mfanyabiashara mkubwa. Hata nilipoingia kwenye lebo ya THT niliongea na management na bosi wangu nikamwambia, licha ya kuimba nahitaji kuwa mfanyabiashara mkubwa sana baada ya miaka 3. Na naona kabisa ndoto yangu inaenda kutimia kwa sababu nimeweza kusimama mimi kama NANDY pamoja na partnership wangu Grace Product Zozo popote walipo. Huu ni mwanzo mzuri kwangu kabisa. Tuna mafuta na tuna sabuni. Watu wa kanda ya Ziwa popote walipo, kwa shout out to nyie. Mmefanya kitu kikubwa sana tulipozindua Mwanza. Mauzo yamekuwa ni makubwa sana kwa haraka mno. So nawashukuru sana sana sana. Well, yeah, kwa kifupi ndio hivyo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.